الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم معلم إبراهيم علمنا، ومفهم سليمان فهمنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين آمين آمين. Sifa kamilifu astahili Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi ambaye katuongoza kwenye Uislamu, na wala hatukuwa ni wenye kufuata dini hii tukufu lau kwamba isingekuwa kwa rehema zake Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye alizakirani na sahaba zake na wale wote ambao watakaoshikamana na mwenendo wake kikweli hadi siku ambayo atakayokutana na Mola wao. Ya Rabbi, tunakuomba tufishe sote hali ya kuwa umeturidhia Mola wetu. Ila maudhui ambayo tutapendelea kutembelea pamoja nanyi ikhwa, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq ndani yake, tutazungumzia atharu al-maasi ala al-fardi wal-mujtama'i, athari za madhambi kwa kila mtu mmoja mmoja na kwenye jamii kijumla. Madhambi yanaacha athari zipi katika maisha yetu? Fa inna hadha al-mawdu'a yubayinu khutura au khatar al-ma'asi ala al-'abdi fi hadhihi al-hayati wa ma ba'daha. Hii mada ambayo tutakuzungumzia insha Allah itatubainishia kuonyesha uhatari wa madhambi ambayo mtu anayafanya maishani mwake katika huu uhai wa dunia na pia katika uhai ambao utakao kuja baadaye. Wa annaha sababun lihalakihi wa dalalihi wa bu'dihi an afwi rabbih azza wa jalla, na kwamba madhambi haya tunayofanya usiku na mchana ni sababu ya kuangamia kwetu, na ni sababu hivyo hivyo ya kupotea kwetu, na ni sababu ya kuukosa msamaha wa Mola wetu Rabbul Izzati wal Jalal. Na hivyo hivyo hiya sababun limuwalatihi liiblis wa a'wanihi. Kitu kingine ambacho huwa tunasahau ni kwamba madhambi haya tunayofanya usiku na mchana ni katika sababu zinazotupelekea sisi kuwa ni vipenzi wa Ibilisi, na hivyo hivyo kuwa ni vipenzi vya wasaidizi wake mashayatini. وبترك المعاصي والبعد عنها وفعل الصالحات والطاعات يكون الإنسان من أولياء الله وحزبه المفلحين. Na bila shaka ni kwamba mtu akiwa amejiweka mbali na madhambi na akawa ni mwenye kufanya matendo mema, akawa ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mtu huyu atakuwa miongoni mwa wale ambao ni waja wake Allah na kikundi chake kilichofaulu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisifu akasema, ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Hao ndio kikundi chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tamakini jamani, tambueni, isipokuwa kikundi chake Allah subhanahu wa ta'ala ndicho kwenye kufaulu hapa duniani na akhira. Nasallallahu an yaj'alana minhum, naomba Allah tuweke miongoni mwa kikundi chake chenye kufaulu. Hivyo hivyo ndugu zanguni, ni kwamba lazima mwanadamu atambue kuwa haya madhambi ambayo anayofanya haijalishi ni makubwa, haijalishi ni madogo, bali mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kudhibitiwa na kuhifadhiwa. Qala subhanahu, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila dhambi ambayo ni kubwa na ile dhambi ambayo ni ndogo, zote zimenukuliwa na zimeandikwa ndani ya kitabu cha mja kwenye matendo yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Musnad Ahmad, hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha, Rasulullah anamwambia kipenzi chake akisema, ya Aisha, ewe Aisha, iyaki wa muhaqqarati dhunub, chunga sana na jambo la kudharau madhambi, ambacho katika nyakati zetu hizi ndio jambo lililoenea sana kweli kweli. Wenye lugha zao wanasema la banalite de péché, madhambi kuchukuliwa poa, ya kwamba hata watu wengine si wanafanya, mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo haya maneno au hii hali Mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 huko nyuma anamwambia kipenzi chake, iyaki, tahadhari sana na kuyadharau madhambi. Kwa nini? Kwa sababu fa inna laha min Allahi azza wa jalla taliba, hakika ya hayo madhambi usiyadharau, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuna yule mwakilishi kamuweka anayaandika yote kijumla, wala haachi lolote. Na mmoja katika wema waliotangulia asema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, jiweke mbali na madhambi makubwa yake au madogo yake na makubwa yake, huyo ndio ucha Mungu. Jiweke mbali na yote. Usiwe na tabia ya Muislamu kuuliza vipi hii dhambi ni dhambi kubwa, ni dhambi ndogo. Usitazami uchache wa madhambi yako, tazama ule utukufu wa yule unayemuasi Rabbul Izzati wal Jalal. Idhan yaache madhambi yako yawe ni madogo na makubwa, huyo ndio ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, katika kutembea kwako au kwenye maisha yako, kuwa mfano wa yule anayetembea kwenye njia ambayo kuna miba. Bila shaka huwa anachukua tahadhari, akiona mwiba fulani anakwepa, akiuona mwiba fulani anakwepa. Na mimi na wewe maishani mwetu tuwe ni hivyo hivyo. Madhambi ni mfano wa miba, lakini ubaya wake ni kwamba mwiba utakuchoma, utauchomoa kidogo, utajipuliza, lakini hiyo dhambi athari yake kusema iondoke maishani, ima itakuangamiza kama utotubia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nasal Allah al-afiyata wassalam. La tahqiranna saghiraha inna aljibala min alhisa, usiwe na tabia ya kudharau yale madhambi madogo madogo, sababu hata ule mlima mpaka utokee kuwa mlima mkubwa umeanza kwenye changarawe taratibu taratibu mpaka ukaibuka, watu wanashtuka, huu mlima ulipatikana vipi? Idhan ndio madhambi jinsi yalivyo, lidogo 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 vinajikusanya, linakuwa mfano wa mlima, vinakuangamiza. Na nyakati zetu hizi ambazo kumekithiri sana mambo ambayo yanawasukuma watu ndani yake, watu wanavamia vamia maovu, wala hawajali, hawatazami hata Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi hali yake mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwanadamu hajali, wallahi, mwanadamu hajali. Na hasa hizi nyakati ambazo tumezungukwa na hivi vibonzo hivi, hizi screen ambazo tuko nazo mara kwa mara, watu hatujali. Wakati fulani kuna madhambi mengine mtu hajayafanya si kwa sababu eti yeye ni mcha Mungu sana. Wallahi kuna mengine hatujayafanya sababu hatujawa na njia kuyafikia madhambi haya. Idhan mwanadamu mara kwa mara akumbuke, atazame muda wake anamtazama vipi, ni upi uhusiano wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min almalumi anna dhunuba yanqasimu au tanqasimu ila qismaini, natambulika kwamba madhambi yamegawanyika sehemu mbili, kabairu wa saghairu, madhambi makubwa na madhambi madogo. Kama alivyonukuu maneno hayo Ibn al-Qayyim rahimahullah ndani ya kitabu chake cha Jawabul Kafi, akawa amenukuu ya kwamba kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya salaf ya kwamba wote na umma mzima wanakubaliana kwamba madhambi kuna makubwa na madogo. Tukipita haraka haraka kuhusu madhambi makubwa, ukitaka kujua hii dhambi ni kubwa na hii ni ndogo, alkabiratu kullu ma'siyatin tu'ida 'alayha bila'nin au ghadabin au narin au adhabin au haddin au ghairi dhalik. Tazama madhambi ambayo huwa atakuwa anazungumzia bila kutaka kuanza kuhesabu hii ya kwanza kubwa, ya pili kubwa. Wewe tazama sifa ya dhambi hiyo. Je, katika kuzungumziwa imekemewa ndani yake ya kwamba mwenye kufanya dhambi hiyo atalaaniwa, ni dhambi kubwa. Mwenye kufanya dhambi hiyo Allah ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu atamchukia, atakasirika, ni dhambi kubwa. Dhambi yoyote ambayo itakayozungumziwa mwenye kufanya hivi ataingia motoni, dhambi kubwa. Dhambi yoyote ambayo atakayefanya hivi ameahidiwa adhabu fulani, dhambi kubwa. Dhambi yoyote ambayo imewekewa had, atakayefanya hivi kuna adhabu ambayo lazima asimamishiwe kwanza hapa duniani, na hiyo ni moja miongoni mwa madhambi makubwa. Na hayo maneno aliyazungumza pia Imamu Dhahabi ndani ya kitabu chake cha Al-Kabair. Idhan Waislamu tuna tabia kupitia pitia vitabu mara kwa mara na kujihusisha na majalisul ilmi, na ndugu yangu kisha azungumzia haya. Na dhambi ndogo yenyewe ni dhambi ambayo imekemewa na sheria, lakini haijafikia uzito wa hiyo dhambi kubwa kukemewa kemewa kwa kunasibishiwa hivyo ambavyo tulivyovizungumza. Mwanadamu anaweza kujiuliza haraka haraka, tayari nimeyatambua madhambi, umenifahamisha taarifu za madhambi, kuna baadhi ya sababu ambazo huenda zitanipelekea kuanguka ndani yake. Ni sababu zipi?
Tuchukue sababu tatu kabla ya kuzungumzia hizi dhambi zitakuathiri aje. Asbabu alwuqu'i fi almaasi, sababu za mtu kuanguka ndani ya madhambi. Chukua hizi tatu, zinazungukia mambo mengi sana ndani yake. Sababu ya kwanza miongoni mwa sababu zinapelekea mtu kuanguka ndani ya madhambi bisuhulatin, dha'ful iman, udhaifu wa iman. Udhaifu wa iman. Na imani inapelekewa kuwa dhaifu kutokamana na nini? Qillatul ilmi min Allah, mtu kuwa na uchache wa ilmu ya kumjua Rabbul Izzati wal Jalal, kuwa na uchache wa ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hili linatupelekea madhambi tunayofanya haraka haraka sana na kivyepesi sana. Idhan mkutana mtu la yakhafu Allah wala yuraqibuhu, hamuogopi Allah wala ahisi ya kwamba Mola wake anamfuatilia usiku na mchana. Haya tunayaona ya kwamba mtu yuko tayari kujificha kutokamana na viumbe wenzake, lakini hajifichi kutokamana an-nadhar kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamee madhambi yetu ya siri na dhahiri. Sababu ya pili inayopelekea watu kuanguka ndani ya madhambi, kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, ash-shahawatu wash-shubuhat, matamanivu ya nafsi na mambo yenye kumkanganya mtu, ajui kama hii ni halali ni haramu, anashindwa kutambua kiuhakika. Ash-shahawat washubuhat, matamanivu ya nafsi na vitu vyenye kumkanganya kuto kumtambulisha ni halali ni haram. Na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko wazi katika hilo, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Idhan kuna baadhi ya madhambi mtu anashindwa kujua ni halali ni haramu, lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa solution. Ni ipi? Faman ittaqa shubuhati istabra lidinihi wa irdihi, jiweke mbali nayo, jiweke mbali nayo. Huyo ndio Muislamu mzuri. Sababu ya tatu, ash-shaytanu. Miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuangukia kwenye madhambi ni huyu adui wake Allah subhanahu wa ta'ala na adui wetu sote kijumla. Qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza akisema, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq, enyi watu tambueni ya kwamba ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli na itatokea. Atamwadhibu yule ambaye anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuadhibiwa, na Allah atamsamehe yule ambaye kwa huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal atamfikishia. Idhan Allah akasema kwamba ahadi yake ni kweli, kiyama kitasimama, kila mmoja ataulizwa. Kumbukeni hilo. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, haya maisha hapa duniani yasikughuruni yakakudanganyeni. Kila mtu anaona kwamba bado nipo nipo sana, na ndio vijana tuko wengi hivi ya kwamba bado ningaliki kijana, bado kingaliki na muda, bado nitatubia. Anajidanganya mwanadamu. Allah anatuambia tusimuache, tusiache haya maisha ya duniani akatudanganya. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na huyu mwenye kuwaghuri watu akawapambia pambia matendo asikudanganyeni, ambaye ni shaitani. Allah atulinde mbali na vitimbi vyake na atulinde mbali kabisa na mitego mitego yake aliyotutega. Idhan, baada ya kuzungumzia kwa kifupi sana sababu za watu kuingia kwenye madhambi ziko nyingi, lakini tutosheke na hizo tatu. Kisha baada ya hapo tuyatazame haya madhambi ambayo huwa tunayafanya usiku na mchana, yanatuathiri vipi maishani mwetu. Mimi kama mimi, wewe kama wewe, na jamii inayotuzunguka tunaathirika vipi na madhambi? Atharu almaasi ala alfardi fi dunya. Kwanza kabisa, kila mtu mmoja mmoja atazame, kila mmoja mmoja madhambi yanamwathiri vipi kwanza hapa duniani. Al-atharu al-awwal fasadu alqalbi, kuharibika kwa moyo, kufisidika kwa moyo. Moyo unaharibika, unachafuka kweli kweli. Fayadhufu fihi ta'dhimu rabbi, ndani yake unapokuwa moyo wako umeharibika, kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala kunadhoofika, unakuwa haumhofu tena Allah kama jinsi ilivyo, unakuwa hauhisi kama Mola wako anakufuatilia kwenye kila unachokifanya. Wayadhhabu hayatu alqalbi wa ghiratuhu, na ule uhai wa moyo ambao ndio uhai hakikia unaondoka na wenyewe. Mtu anakuwa hana tena ile ghira ya kuweza kujiepusha mbali na yale ambayo yanamchukiza Mola wake Rabbul Izzati wa Jalal. Waqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta.
Katika yale ambayo watu waliyapokea kutoka kwenye nasaha za mitume wa kabla, walikuwa wakiwaambia hivi: utakapoipoteza haya ukapoteza aibu, fanya utakayo. Hiyo siyo ruhusa, wala mtu asielewe ya kwamba nikishakosa haya manake nikafanya nachojitakia. Hapana, manake hali itakapofikia kwamba hauna tena aibu, hauogopi tena lolote, kila dhambi utaiparamia. Na si ndio leo hii tuingie ma social media tuone majanga yanayoenea ndani yake. Watu hawaogopi tena madhambi ambayo asili yake watu walikuwa wanajificha yasijulikani, leo ndo tunakuwa tunajipiga vifuani kama mimi ni mbabe. Na leo hii hata tukitafsiri neno mtoto wa mjini, tutizame ukweli wa maana ya hii. Watu wanapokuwa wamezungumza mimi ni mtoto wa mjini, maana yake mimi ni mfanya madhambi. Ndio maana ya mtoto wa mjini tunaotafsiri sisi. Mtoto wa mjini hausikilizi mziki, wewe ni mtoto wa mjini wa wapi? Mtoto wa mjini ambaye hauna mwanamke, wewe ni mtoto wa mjini wa wapi? Mtoto wa mjini ambaye bado hujakutana na mwanamke, wewe vipi, ungaliki mzima? Haya ndio maneno ambayo tunaambiana kutafsiri mtoto wa mjini. Huu ni musiba kweli kweli. Allah tunamuomba tusalimishe hapa duniani na kesho akhira. Qala Ibn al-Mubarak rahimahullah, raaitu dhunuba tumitu al-qulub, nimeyaona madhambi watu wakiyafanya nyoyo zao zinakufa kweli kweli. Waqad yurithu dhulla idmanuha, na kutokana na watu kufanya madhambi akazamilia ndani yake, atakuwa na udhalili ambao hauna mfano wake. Wallahi, vilikuwa mfano miongoni mwa madhambi ambayo yamekithiri, lakini watu wapendi kuyazungumza. Ila hii dhambi ambayo imewakusanya wengi, imewaathiri wengi katika shababu na hawa hata wanawake, wasichana wameanguka ndani ya dhambi hii wengi, na mbaya zaidi hata wakati fulani na mutazawijun wako kwenye dhambi hii. Dhambi gani? Al-aadatu sirriya, dhambi ya mtu kuchezea sehemu zake za siri. Allah tustiri sote kijumla. Hii dhambi imewakusanya watu wengi, waselibateri wamekwenda na maji, hata baadhi ya wale ambao washakuwa ndani ya mlango wa ndoa na wenyewe wamekwenda na maji. Tazama katika mambo ambayo haya maneno tunazungumza ya Ibn Mubarak, utayagundua ndani yake anapokuwa mtu amedumu katika hilo tendo lichafu shania zaidi, utamgundua kwamba anakuwa anajihisi ni mchafu mchafu, anakwepa watu, hawezi kukaa kwenye sehemu kama hizi. Anaona kwamba mimi nikikaa hapa hivi nahisi mimi ni mchafu, sistahili kukaa na hawa wengine. Unakuwa mtu unajitengatenga, adhulm, udhalili, mtu unakuwa unakupata kweli kweli. Unakuwa hata katika mazungumzo yako, maneno yako, unahisi ya kwamba haustahiki kuongea sehemu fulani. Madhambi unayoyafanya, madhambi tunayoyafanya. Watarku dhunubi hayatul qulubi, na kuyaacha madhambi ndio uhai wa moyo. Wa khairun linafsika isyanuha, na kuyaasi au kuasi moyo wako ndiyo kheri unaopata ndani yake wewe kupata uhai wa nini? Wa moyo wako. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweka wazi, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Hichi kipande ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu kikiharibika, mambo yote yameharibika, na kikiwa kimesuluhika kiko sawa, mambo yote yanakwenda sawa. Moyo wako ambao ndio wiaa, ndiyo chombo kinachopokea ilmu. Allah tunamwomba tusamehe na tutakase kutokamana na madhambi ya siri na dhambi. Jambo la pili katika athari zinazompata mwanadamu, miongoni mwa athari zinazopata mwanadamu, al-uqubatu shar'iyya, zile adhabu za kisheria ambazo zimewekwa kwa kila anayefanya madhambi. Na hapa ndani yake tunapata haddu ya zina, mfano anayekuwa amefanya uchafu wa uzinzi, Allah tustiri na tulinde sote kijumla, awe ni mutazawij sio mutazawij, kuna hududi zimewekwa hadi katika kuonesha ni athari itakupata ikiwa kama utaanguka kwenye dhambi hiyo. Wizi na mengineyo, walkafarat, na kafara ambazo watu wanazitoa kutokamana na madhambi fulani ambayo waliyofanya. Haya yote ni katika athari ambazo mtu kiyakumbuka, jiweke mbali, kimbie haraka haraka, kwa sababu yakikupata kusalimika kwako ni kuchache sana. Athari ya tatu miongoni mwa athari za madhambi zinampata mtu mmoja mmoja kivyake, al-uqubatu al-qadariyya, zile baadhi ya adhabu zinazokupata alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha ya kidunia kila siku. Wa huna, na hapa tunazungumzia nini? Almihan, mitihani ya maisha, ndani yake alfitan, fitna tofauti tofauti zinazowapata watu, Walibtilaa fi dini wa dunya au kilaihima, na mtu kujaribiwa katika dini, katika dunia au vyote viwili. Qala subhanahu, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Krizi zinazotupata sana maishani kutokamana na madhambi tunayoyafanya. Ilmu tunaihifadhi, tunapambana iingie, inakataa kuingia na ikiingia inatoka haraka. Kuna madhambi tunayoyafanya. Idhan kila mtu akae chunguze nafsi yake, atazame ni ipi hali yake na Mola wake Rabbul Izzati wal Jalal. Athari ya nne tunaichukua kwenye maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, maneno ambayo ni mazuri mno, yafaa watu wayanukulu kweli kweli. Amealeta maneno hayo Ibn al-Qayyim rahimahullah ndani ya kitabu chake cha Ad-Da'u wad-Dawa. Akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, inna lilhasanati nura fil qalbi, hakika mambo mazuri ambayo mtu anayafanya yanauweka nuru ndani ya moyo wake, wa dhiyaan fil wajhi, na yanauleta mwangaza kwenye uso wake. Uso unauona mtu anakuwa na unameremeta meremeta. Wa quwwatan fil badani, na mambo mazuri yanayofanya mtu yanampa nguvu ndani ya mwili wake, anakuwa na nguvu na shauku ya kufanya ibada tofauti. Wa ziyadatan fi rizqi, na haya mema ambayo mtu anayafanya, sala, sadaqa na mengineyo, ni katika sababu zinampelekea azidishiwe ndani ya riziki yake. Wa mahabbatan fi qulubi alkhalqi, na ni katika sababu zinampelekea kupendwa na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan viumbe wa Allah wale ambao ni wacha Mungu wanaowapenda Rabbul Izzati wal Jalal. Na kinyume chake, inna lisayiati sawadan fil wajhi, hakika ya madhambi mtu anayofanya yanapelekea uso unakuwa mweusi. Wallahi, kuna mtu huenda hata akioga mara ngapi, kuna weusi fulani Mwenyezi Mungu huwa anaweka ndani ya uso wake, mtu unashindwa hata kumfair face, kumtazama kwa muda mrefu. Kwa nini? Kuna dhambi zenye anapenda kufanya, wala yubali wala hajali, wala hajali hata kidogo. Wa dhulmatan fil qalbi, na moyo unajawa ndani yake giza, nuru ya ilmu haingii ndani yake, baraka ya ilmu inapotea, haipo tena. Kwa nini? Madhambi ambayo tunayofanya usiku na mchana. Wallahi alazim, kuna siku tumekaa kazini, tuko tunazungumza na baadhi ya ndugu zangu kwenye kazi, akawa ametuambia kuna tukio ambalo limetokea. Mzazi ndo anatuhadithia ile tukio hili. Mwalimu anayesomesha Qur'an, mwalimu anayemsikiliza mtoto yuko anasoma Qur'an. Sheikh, wallahi alazim, mtoto yuko anasoma Qur'an. Hizi tabia zetu za mtu, mwalimu yuko kwenye simu, mtoto anamsikiliza, anajifanya kana kwamba yeye muraja umekaa uko kawi sana. Na hizo tabia njema Sheikh, hizo tabia nzuri kabisa iko. Tuwe wenye kufuatilia na kuweka vitu kama hivi pembeni. Idhan la ajabu sio hilo, huyu jamaa yuko anamsikiliza mtoto alafu yeye yuko kwenye kuchati, watu wanadhani social media kawaida. Katoto kakapita nyuma, jamaa hana habari. Mzee wa kazi yuko anaangalia picha za ngono, shehe yuko anamsikiliza mwanafunzi, yuko anamsikiliza mwanafunzi. Wallahi, pornography, picha za ngono, yuko anamsikiliza mwanafunzi anasoma Qur'an. Hivi tukiwa kwenye hali kama hii, tunatarajia hii jamii itasalimika kweli? Itasalimika? Na ni wangapi unamsikiliza Qur'ani mwanafunzi, macho yako kwenye Facebook, wanawake wanapita wa kujisiri, na wewe unakaa unacheka cheka, maneno ya Allah yanasoma. Wala mwanafunzi yuko anakusomea wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Wewe mwalimu utamfunza nini mwanafunzi? Kipi? Moyo unajaa ndani yake kiza, baraka ya ilmu inapotea. Na tuchunguzane wengi ndio jinsi tulivyo, maa alasafi shadid. Allah tusamee madhambi yetu ya siri na dhahiri. Wa wahnan fil badani, na hivyo hivyo mtu anaweza kujiuliza, mbona mimi ni mvivu wa kufanya matendo? Mbona mimi nakuwa mvivu wa qiyamu laili? Dhunub, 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 madhambi. Mwili unapata uzito ambao wa kawaida. Tunaweza kunyangua chuma kizito cha kilo 25, lakini shuka inatushinda kunyanyua. Kwa nini? Dhunub, wallahi ni madhambi. Na la mwisho akasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, bali akaendelea akisema wa naqsun fi rizqi, na mtu anakuwa na upungufu kwenye riziki. Wakati fulani huenda pesa ikabakia ni nyingi, lakini unajiuliza mbona hela imepotea, mbona sioni hii pesa yangu imeenda wapi? Allah anaondosha baraka kwenye pesa yako, madhambi.
Wa bughdan fi qulubi alkhalqi, na unachukiliwa na viumbe. Allah anaweka chuki, yani unafikia tu mtu, mimi sijui kwa nini fulani simfikiriaji tu roho yangu inamfurahia. Allah anaweka jambo kama hilo. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd. Haya mapenzi hayawezi kupatikana kwa mtu ambaye mara kwa mara yeye anamchukiza Mola wake. Mbaya zaidi, la yubali, hajali. Hii ndio mbaya zaidi. Akasema Ibn Abbas radiyallahu anhu, wa hadha ya'rifuhu sahibu albasira, haya ambayo tumeyazungumza haya hatoyatambua na kuyafahamu isipokuwa yule ambaye Allah alimpa muono wa mbali kweli kweli, akawa na ufahamu wa Allah akawa amemwezesha nao. Wayashhaduhu min nafsihi wa min ghairihi, na hili analishuhudia kwenye nafsi yake na hata kwa wenzake ambao wanaomzunguka. Allah tusamee madhambi yetu ya siri na dhahiri. Idhan, katika kukamilisha muhadhara katika athari, haya ni zile athari ambazo zinazompata mtu yeye kama yeye mmoja peke yake. Ama kuhusu kwenye mujtamaa, madhambi tunayoyafanya yanagusa vipi jamii yetu? Jamii inaharibika haja kupitia madhambi yetu. Adhunubu tuzilu ni'ama, madhambi yanaondosha neema ambazo Allah ameziweka katika umma, bimukhtalif anwa'iha, kwa aina zake tofauti tofauti. Wallahi tutazame, kuna baadhi ya ndege, mimi nakumbuka tungaliki vidogo vidogo tunatengeneza matopito. Kuna ndege tumekuwa tunapenda kuziona, tunaenda kuwinda ndege mshule, ndege sijui ndege marushe, sijui ndege nini, vitu kama hivyo maajabu Sheikh. Teteri Sheikh, na teteri ama teteri wala na vishororo watu vioni vizuri. Hata na kishororo kafundi Sheikh, hauonekani na mwenyewe. Ili hali mwanzo imekuwa ni zenye kuenea kweli kweli, lakini tujiulize, mbona hata hii minyama imepotea tuioni tena katika anga zetu? Dhunubi. Allah anaondosha hizi neema zote, wallahi zote zinapelekwa. Watuhillu an-niqama wal-mihana wal-fitana makanaha, na haya nafasi ya hizi neema zinaleta adhabu na hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma huwa dalil? Dalili ni ipi? Qala subhanahu wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Allah subhanahu wa ta'ala nakupigieni mfano kuhusu kijiji ambacho kilichokuwa ni chenye amani kweli kweli, chenye utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki yake inaijia mji huyo kutoka kwenye kila nafasi. Lakini matokeo, fakafarat bi an'amillah, hicho kijiji kikakufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam bisawab, lakini kwenye tafasiri tunaonyeshwa kwamba ni mji wa Makka, neema zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Allah akawatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakampinga. Matokeo kwenye sira, katazame baadhi ya yale ambayo alikuja kuwapata watu wa Makka. Matokeo yake faadhaqaha Allah, matokeo Allah subhanahu wa ta'ala akawapatisha, akawavisha libasa aljuu, vazi la njaa. Tutazame na sisi ni madhambi mangapi tunayoyafanya hivi, krizi inaendelea kuwa nyingi. Walkhawfi, na hofu, bima kanu yasnaun. Watu tunakuwa na uoga wa maisha ambao sio kawaida. Wizi umekithiri leo hii, Allahu almusta'an. Mutakura, Cibitoke, Buterere, ukija kusikiliza kesi za wizi zishatokea Sheikh Majanga, mwizi anakuiba na funguo zako anaenda nazo. Unajua funguo zitamsaidia nini? Kwa nini tuchunguze haya yote? Hii hofu imetoka wapi? Dhunubu, madhambi ndio yanaathiri haya yote. Allah anaondosha baraka kwenye miji na kwenye makazi. Ila ndugu zangu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabadilisha hali zetu. Idha kunta fi ni'matin far'aha, utakapokuwa katika neema, chunga neema yako hiyo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuitumia kama anavyopenda Allah na kuridhia. Fa innal ma'asi tuzilu ni'am, kwa sababu madhambi yanaondosha neema. Wa hattiha bitaati rabbil ibad fa rabbul ibad sari'un niqam, na jitahidi uweze kuidhibiti kweli kweli sawa sawa neema yako isipotei. Kwa lipi? Kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mola wa waja ni mwenye kuwa na haraka kuwaadhibu waja wake. Allah tulinde mbali na adhabu yake. Kwa kufunga, tumezungumzia mathalan hayo yanayohusu athari za madhambi. Vipi kuhusu mtu nijiweke mbali na hayo madhambi, nitafanya nini kama solution? Asli ya mtu unapokuwa umezungumza maradhi ni haya, ukatoa diagnostic na symptome ya kwamba ishara za hayo maradhi ni hizi. Vizuri zaidi malizia umpe mtu prevention ipi, nijilinde aje, na treatment ya wapi, nikitaka kujilinda na kutaka kujitibu nifanye mambo gani ili nitoke kwenye majanga hayo.
Tunayataja mambo haya ambayo tunamwomba Allah tupe taufiki kuweza kuyatembelea maishani mwetu. La kwanza, sababu ya kwanza itakayotupelekea kuweza kujinasua kutokamana na madhambi na kuweza kusalimika kutokamana na hizi athari mbaya mbaya, taqwa Allahi ta'ala, ni watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alani, watakapokuwa siri, watakapokuwa dhahiri, watu hali zetu ziwe ni zile zile. La takunanna waliyan lillahi fi sirri, la takunanna waliyan lillahi fi alani aduwan lillahi fi sirri. Usiwe ni kipenzi cha Allah mbele ya watu, lakini siri ukawa ndo adui wake wa kwanza kweli kweli. Allah tujalie hofu yake siri na dhahiri. Jambo la pili, adau alfaraid wal ikthari min an-nawafili. Jambo la pili litakalotupelekea sisi kuweza kusalimika na hizi athari na kuweza kusalimika na kuangukia angukia madhambi kama haya ni watu kutekeleza yale ambayo Allah amewalazimishia na kuzidisha sunna ndani yake, kwa dalili ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadithu qudsi aliposema, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na wala mja wangu hajawahi kujikurubisha kwangu kwa kitu ambacho ninachokipenda zaidi kama nilichomlazimishia, ya kwamba ni wajibu akifanya hivi. Wama taqarraba ilayya 'abdi bin nawafil hatta uhibba, na mja wangu hatoacha kujikurubisha mimi kwa kufanya sunna, kujikurubisha kwangu mimi kufanya matendo ya sunna, isipokuwa nitampenda. Allah akikupenda ametoa ahadi, atakuwa ni masikio yako ambayo utakuwa mwenye kusikilizia. Bimaana Allah atakulinda masikio yako usisikilize haramu tena kivepesi. Allah atakuwa ni mkono wako ambao unaoshikisha, atakusaidia usishikishiki tena haramu. Allah atakusaidia macho yako yasitazame tazame tena haramu, kama tutatekeleza faraid na kuongeza nawafil. Nasallallahu tawfiqa fi hadha, Allah tusaidie katika hilo. Tunatoa suluhisho ya tatu, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Suluhisho ya tatu itakayotusaidia sisi kusalimika na haya ni mara kwa mara tuamrishane mema na kukatazana maovu, tuwe wenye kuelekezana kwenye haki na kuweza kutahadharishana na batil. Apende mwenye kupenda, achukie mwenye kuchukia. Waqulil haqqu min rabbik, sema haki kutoka kwa Mola wako ni hii hapa. Faman shaa falyu'min, atakayependa apate haki hiyo itakuwa ni manufaa kwake yeye. Waman shaa falyakfur, atakayekataa apinge na itakuwa ni hasara kwake yeye. Na Allah tunamwomba tulinde mbali na hasara. Tunatoa treatment ya nne ambayo itakayotupelekea sisi kusalimika na haya, ittikhadhu alqudwati salihah warifqati at-tayyiba wasahibi salih. Mtu achukue kiigizo bora, kirafiki kizuri na yule wa kusuhubiana ambaye atakayekuwa ni mwema. Rafiki akiwa ni mwema, bila shaka utaathirika na wema wake, na akiwa ni muovu utaathirika na ubaya wake. Na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo ziko wazi kweli kweli. Sababu ya nne ambayo tunaitoa au treatment ya mwisho, tunafunga kikao, at-taubatu min adh-dhunubi wal ma'asi, watu watubie kutokamana na madhambi na maovu wanayoyafanya siri na dhahiri. Tuwe tayari kubadilika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameahidi ya kwamba wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah anataka kusameheni madhambi yenu. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima, na wale ambao wanaofanya maovu maovu wanataka na nyie muwafuate wa mfano wao, usiachani na hayo. Katika wale wanaotuzunguka hayo ndio wanayoyataka wazungu, maskrini, ma TV na masinema, yote ni hayo ndio wanataka, tusiachi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah anataka kuondosheni huo uzito unaokupateni kutokamana na madhambi yenu. Licha ya hayo, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa na udhaifu, nafsi yake kama asipokuwa makini nayo itamuelekeza kwenye madhambi. Wa nasallallahu al-afiyata wassalama, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke katika wema ambao wale ambao wanawapenda katika waja wake wanapoelekezwa kwenye haki wanaifuata, na wanapokuwa wametahadharishwa na batil wanaiacha. Hadha ma a'lamu wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.